Mambo vipi wapenzi watazamaji? Happy Sabbath popote mlipo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo nimeweza kuwaandalia. Seneta kutoka kwa chama cha UDA wa kaunti ya Nyandarua kutoka eneo la Mlima Kenya, John Methu ameweza kumwagiza Rais William Ruto kujiuzulu kutoka mamlakani. Seneta huyu wa chama cha UDA amekuwa seneta wa kwanza kabisa kumtaka Rais William Ruto kuresign kutoka mamlakani kutoka ndani ya chama cha UDA. Bwana Seneta John Methu ambaye ni mwandani wa karibu sana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuorodhesha sababu ambazo zinamfanya yeye kuomba Rais Ruto ang'atuke mamlakani haraka iwezekanavyo. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangazia ni sababu gani hizi ambazo zimemfanya Seneta John Methu wa kaunti ya Nyandarua kumtaka Rais William Ruto ang'atuke mamlakani. Tuweze kuzijadili tuone, je, zinatosha mboga kumshawishi na kumrai kumlazimisha Rais Ruto kung'atuka mamlakani? Kama wewe ni mgeni na unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, bonyeze kengele. Kishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kujipatia matukio yetu pindi tu tunapoyapakia kila siku. Wewe ni yule mwenye ameweza kuchangia kituo hichi kuweza kukua, asante sana kwa hiyo support. Karibu tusonge mbele. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya Senator John Methu kumtaka President Ruto kung'atuka mamlakani ni kwa sababu ya ongezeko la abductions, yaani utekaji nyara katika taifa letu la Kenya. Unajua, kuteka nyara mwananchi ni kumlazimisha. Nimekuwa nikiwafunza kwamba kuna tofauti ya kukamatwa na kuna tofauti ya utekaji nyara. Kutekwa nyara, wanakuja wanakufunika uso, wanakufunga macho, wanakufunga mikono na miguu, wanakurusha kwa gari, haujui mahala ambapo wanakupeleka. Namba 2, haupewi ruksa ya kuweza kuzungumza na wakili. Namba 3, unapigwa, unalazimishwa kuweza kujibu maswali kulingana na jinsi ambavyo wanataka. Namba 4, unaweza ukanyimwa chakula. Kukamatwa ni pale ambapo wanakuja wanakuelezea sababu ya kukukamata, kufunga pingu, wanakuescort mpaka kwenye kituo cha polisi. Na yule mwenye ameweza kukamatwa afikishwe mahakamani kabla ya masaa 24 kuisha, afunguliwe mashtaka. Ikipatikana yuko na mashtaka ama yuko na makosa, ndiposa aweze kurejeshwa korokoroni. Na yule mwenye ameweza kukamatwa yuko na uhuru wa kukimya, asizungumze chochote, na yuko na uhuru wa kuzungumza na wakili, lawyer. So kitu ambacho serikali hii inafanya ni kuabduct, kitu ambacho ni kinyume na katiba. Katiba inasema kwamba kama mwananchi amekosea, wewe mkamate mpeleke, lakini sio kumabduct. So John Methu anasema kwamba kutokana na ongezeko la abduction katika taifa letu la Kenya, Rais Ruto anapaswa kung'atuka mamlakani. Katika barua ambayo John Methu ameweza kuiandika anasema hivi: We are deeply disturbed by the candid but chilling revelation by the Attorney General Emeritus and also the Cabinet Secretary of Public Service Honorable Justin Muturi on the menace of abductions in the country. The very public and brazen abductions of Cecilia Muturi opens the lid of what has become of this administration, which is without regard to the rule of law and our constitutional order. While we congratulate Honorable Justin Muturi for his bravery in Discharge of his solemn and patriotic duty, it is not lost that the disclosure puts the ball of abduction and the attendant ignominy squarely on the court of President William Ruto. The revelation that the then CS Interior Kithure Kindiki, PS Raymond Omolo, and ATPU director were clueless about the abduction, it is clear indictment that President William Ruto has an abduction squad outside the constitution and the parameters of our enforcement. From the confirmed information, Lesile Muturi was only released because the father and the sitting Attorney General of the Republic of Kenya spoke directly to the president. The third question that then begs answers is what becomes of the abductees whose kith and kin are unknown to even their as they are unknown to even their assistant chiefs. What becomes of the innocent Kenyans and in particular the Gen Zs who are out to condemn the plain impunity, public demonstrations of opulence and excess of his reg administration? President Ruto has lost the moral authority and character. He has shaken our very Christian foundation, has lost the president's stature and allure, and has also failed the leadership of integrity test for this continuous breach of our constitution, and must therefore immediately resign from office. Senator John Methu. So umeweza kusikia Senator John Methu anasema kwamba yale ambayo yaliweza kufichuliwa na Justin Muturi kwamba watu ambao wanawateka nyara wananchi katika taifa letu la Kenya ni National Intelligence Service ambao wanapata maagizo kutoka kwa Rais William Ruto, ndicho kitu ambacho kimeweza kumfanya Senator John Methu kutaka Rais William Ruto aweze kuresign. Kitu ambacho Senator Methu ameweza kuuliza ni hichi. Mtoto wa Muturi aliweza kuachiliwa kwa sababu baba yake aliweza kuachiliwa na watekaji nyara kwa sababu baba yake mzazi ni alikuwa kipindi hicho mwanasheria mkuu, Attorney General. Na nielewa. Sasa swali ambalo anauliza ni hili. What about wale Gen Zs ambao hawajulikani hata kwa chifu wa kijiji? Wao kipindi ambapo wametekwa nyara, nani atawapigania waweze kuachiliwa? Kama mtoto wa Muturi aliweza kuachiliwa because Muturi alienda akazungumza na rais. What about Gen Zs ambao wanatekwa nyara hapa nje? Wao ni akina nani wataenda waongee na rais waweze kuachiliwa? Hiyo ndio sababu ambayo inafanya Bwana John Methu kusema kwamba Rais Ruto because of abductions ambazo zimeongezeka katika taifa letu la Kenya aweze kujiuzulu mara moja. Number 2, anasema kwamba Rais Ruto ameweza kuvunja katiba kwa masuala mengi. Hana vigezo vya uongozi. Ameweza kuvunja vigezo vya uongozi kama vile anaunda kikosi cha kuteka nyara wananchi ambacho hakiko kwenye katiba. Kikosi ambacho Kithure Kindiki hako akijui kipindi ambapo alikuwa ni waziri wa usalama wa ndani hakukuwa anakijua. Kikosi ambacho Raymond Omolo hakijui. Kikosi ambacho yeye mwenyewe Muturi hakijui, lakini William Ruto anakijua. Hiyo ni kumaanisha kwamba ameenda kinyume na katiba ya Kenya ambayo inasema kwamba vikosi ambavyo vinaundwa vya kiusalama lazima vijulikane. Lakini Rais Ruto ameweza kuunda kikosi cha kuteka nyara wananchi, na hivyo basi hiyo ni kinyume na katiba ya taifa letu la Kenya. Anapaswa kuweza kuondoka mamlakani. Na nielewa mpenzi mtazamaji, je, hizo sababu mbili ambazo Muturi ameweza kuzisema, yani sababu mbili ambazo John Methu ameweza kuzisema, sababu ya kwanza because of abduction, sababu ya pili because William Ruto ameweza kunajisi katiba. Ameweza kuona hata wakati mwingine maamuzi kutoka mahakamani rais hafuati, viongozi ambao wako mamlakani hawafuati. Umeweza kuona hata leo siku ya Ijumaa tarehe 17 DCI Director Amin pamoja na mtu ambaye anaitwa Inspector General wa polisi Bwana Douglas Kanja walikosa kufika mahakamani. Walikuwa wameitwa wafike mahakamani kuelezea mbona wana abduct wananchi, wakakataa kwenda. So rais anaongoza kuvunja katiba, viongozi wengine wanaongoza wanafuata kuvunja katiba. So because rais ameweza kuvunja katiba na vile vile abductions zimeweza kujaa katika taifa letu la Kenya, Bwana John Methu anataka William Ruto aweze kuresign. Je, nyinyi mnachukuliaje hilo? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Vile vile hii leo ni siku ya Ijumaa, ikiwa unataka kuweza kutunulia credit datas, Mwenyezi Mungu akubariki sana.